Mtazamaji, viongozi wa dini ya Kiislamu wametishia kuongoza maandamano kupinga uamuzi wa majaji wa mahakama ya juu nchini kwa kuidhinisha kuundwa kwa chama cha mashoga na wasagaji. Masheikh wanasema iwapo jamii ya mahusiano ya jinsi moja watapewa nafasi, huenda wakaeneza maadili mapotovu ambayo yataharibu misingi ya kifamilia, dini na desturi za Kiafrika. Tumpate mwanahabari wetu Fatma Bugu na taarifa hiyo kwa kina.
Wakiongea mjini Mombasa, viongozi hao wa dini ya Kiislamu walionyesha kughadhabishwa kwao na suala la wanaojitambulisha kama LGBTQ kutaka kusajiliwa kama shirika lisilokuwa la kiserikali.
Hakuna mke kwa mke, hakuna mke kwa mume kwa mume. Haya ni mambo machafu kabisa, twayalani.
Taka hao wachunguzwe. Kwa nini wanajua wanakwenda kinyume na katiba? Kwa nini wanafasiri katiba kwa njia ambayo kwamba sivyo? Kama kusema uwizi haufai Kenya, lakini waizi waunde vyama vyao.
Viongozi hawa walipinga kwa vinywa vipana, wakisema sharti katiba izingatiwe. Walisema hulka potofu za kimagharibi hazifai kupewa nafasi kwenye maadili ya Kiafrika. Sasa wanaitaka idara ya usajili wa vyama kutosajili chama hicho.
Hatuwataki, hatuwahitaji, na hao wenye kuninio hii agenda, wenye kupush hii agenda, tunawaambia hivi: take your people, give them visas, find them another place.
Bora tufe na njaa katika nchi yetu ya Kenya, lakini Mwenyezi Mungu aturidhie kuliko kukimbilia msaada ambao kwamba itamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhana.
Wametoa shinikizo kwa wabunge kuibuka na sheria imara kuhusiana na suala hili. Aidha, wanaitaka idara ya polisi kukaa chonjo ili hatua kali zichukuliwe dhidi ya wale wanaoeneza fikra za kupotosha jamii kupitia mitandao ya kijamii, filamu na vibonzo vinavyotolewa kwa watoto pamoja na matangazo ya vyombo vya habari.
Kushare vitu kwenye internet itukuliwe hatua mbaya. Mtu akishare vitu kama hivi awe atatukuliwa hatua.
Tarehe 17 kutakuwepo na maandamano yatakayojumuisha wanafunzi wa shule na viongozi mbalimbali kushinikiza suala hili kupewa kipaumbele na kusuluhishwa kabla ya maji kuzidi unga.
Hatutapeleka watoto wetu mashule, wote wataingia barabarani kwa sababu maisha yao yako hatarini.
Uamuzi wa Supreme Court tunataka ubadilishwe. Kama sio hivyo, tutamarch, hatutachoka wala hatutasimama, na wala hata kama tutatumia mpaka mali zetu na kila kitu tutatumia kupinga hili jambo.
Majumbani, watoto wetu tena wote tuweze kuwazungumzia mara kwa mara, kuwaelezea hatari ya haya maswala.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.